Siku tatu. Kama kuna siku ambayo ilikuwa ni gumu sana kwa wafuasi wake Kristo ni siku ya Jumamosi, the Holy Saturday, kwa sababu siku ile it was a day of disappointment. Tunajua kwamba wanafunzi wake Yesu Kristo hawakutarajia yale yatendeke. Hata wale wote ambao walikuwa wanamfuata walikuwa wanamuona Yesu ni kwamba he is a superhero and they were all waiting wakati wowote ya kwamba kuna kitu ambapo atatenda ili akaweza kujinyasua kutoka kwa mikono ya Warumi, manake yeye ni maskini. Lakini wakaangalia na wakaona ya kwamba hakuna kitu ambacho anafanya. Ikawa kwamba hawa watu wamepoteza tumaini kwake Yesu. Waliokuwa wa kwanza kutoroka ni wanafunzi wake Yesu. Manake siku ile katika shamba la Getsemane tunajua ya kwamba wengi wao walitoroka, na tunajua kwamba Petro ambaye alikuwa ameapa kwamba hata mwacha Yesu alifuata kwa umbali, na usiku ule Yesu Kristo alikuwa amemwambia kwamba hata wewe huwezi kunifuata mpaka mwisho, manake yale ambayo naenda kupitia ni magumu sana kweli. Ikawa kwamba Petro amefuata, na alipofuata kwa umbali akakaa na akachanganyana na watu, lakini akatambulika na mjakazi mmoja, msichana mdogo, akamwambia hata huyu mzee ni wa Galilaya na huyu ni mfuasi wake Yesu. Peter ama Petro akamkana Yesu mara tatu. Na hapo ndio tunaona kwamba ikawa kwamba jogoo alipowika, Yesu alimwangalia Petro na Petro akatoka nje na akalia kwa uchungu mwingi, kwa sababu hakukuwa na tofauti yake na Judas ambaye aliyemsaliti Yesu. Kwa hivyo ikawa kwamba hata ilipofika siku ya Jumamosi, wakati huu Yesu ako kaburini, amekufa, na wamehakikisha kwamba amekufa, na amewekwa pale kwa kaburi na amezikwa, na hapo kumewekwa jiwe kubwa ili azuiliwe kwamba mwili wake usiibiwe na yeyote. Na sasa they had nothing to do. Ilifika wakati ambapo walienda na wakaona ya kwamba kitu kimoja ambacho kilipotea ni kwamba they had no leader, they had no identity. Najua walikuwa wanajikutanisha na Yesu na ministry yake. Ni kama sasa uje siku moja ukute jengo hili lote limebomoka, na kwamba pale kwa mlango kuna askari ambao wamezingira na huwezi ingia, so you not have, hautakuwa na identity. Manake kanisa ambao ulikuwa unajitanisha nalo haliko tena, na pengine limenyakuliwa na watu wengine. So that is how they felt. They had lost their identity. Kiongozi wao amekufa. The dreams ambazo walikuwa nazo zimekufa, zimeisha. The hope ambao alikuwa amewapea, tumaini ambayo alikuwa amewapea kwamba amekuja kuestablish a kingdom haliko tena. Pride ambao walikuwa nayo kwamba Yesu Kristo ni mkubwa hata kuliko Yohana Mbatizaji, basi haiko tena. Passion ambao walikuwa nayo ya kutumika hawana tena, na ikawa kwamba walikuwa ni watu ambao wana huzuni, walikuwa ni watu ambao wamefiliwa, walikuwa ni watu ambao wamekosa tumaini. Na ndipo tunaona kwamba ukisoma Yohana 21 toka pale mwanzo, ilifika wakati na Petro akawaambia wanafunzi wale wengine, mimi sasa narudi kwenda katika kazi yangu ya zamani, naenda kutega samaki. Huyu Yesu alisema ya kwamba sisi tunakuwa tunavua watu, lakini sasa muone yeye ameisha, mimi sitaki kuisha na yeye, narudi kwa kazi yangu ya kuvua Na mambo mpaka yale ambayo tunajua tunayasahau. But I want to thank God kwa sababu Christ the truth, Christ the righteous, Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu, Yesu Kristo ambaye anayeongea ukweli, yale yote ambayo alikuwa amesema na yalikuwa yametabiriwa kwake yaliweza kutimia siku ya leo ambayo tunaita ni siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na tunaona kwamba, and everybody was wondering, how can a crucified Christ be a conqueror? How can a victim become a victor? How can an executed criminal who was rejected, who was betrayed, who was denied and deserted by his own disciples become triumphant? The answer lies in God's plan of salvation to turn defeat into victory and death into life. Ilikuwa ni mpango wake Mungu, na ndipo tulisema siku ya Thursday ya kwamba yale yote ambayo yalitendeka kwake Yesu sio kwamba ilikuwa ni kwa uwezo wa binadamu, lakini ilikuwa ni kwa mpango wake Mungu. Maanake Mungu mwenyewe alipanga vile ndiposa tukaweze kupata uzima wa milele, ndiposa tusiweze kuangamia katika moto wa jehanamu. Na nataka niseme hapa ya kwamba tuko katika siku za mwisho, na tukiwa katika hizi siku za mwisho inakuwa kwamba ni wakati wa kuosha kanisa, to get rid of anything that might be a detriment, na ile ambayo inaweza kuzuia mpango wa Mungu kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona hata watu wanatoroka kanisa, watu wanaacha kazi ya Mungu na wanaenda kufanya mengine, it's God doing his work. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambapo inafika na tunaona hai ni kama tumeachwa tukiwa wachache sana. Naanza kujiuliza, fulani alikuwa ni mfuasi wetu wa kanisa, alienda wapi? Hello? It is God cleansing his church. This is because kuna wimbo ambao tunaimba na tunasema ya kwamba hata kuja sio kunyakua atanyakua, sio kuokota ataokota, lakini atachagua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, wewe utachaguliwa? Bwana asifiwe sana. So don't mind. Kama kuna kitu ambacho mimi hakinibabaishi ni hii kazi ya Mungu. Hii hainibabaishi. Bora mimi nifanye yale ambayo nastahili kufanya. Bora nihubiri injili kama vile natakana kuhubiri, na hiyo ingine namwachia Mungu, manake yeye ndio anazungumza na watu kwa lugha ambao wanaoielewa. Praise the name of the Lord. Tumeelezwa ya kwamba katika siku za mwisho watu watakuwa ni watu wa kujipenda, they will be selfish, they will also be lovers of money. Hata kutoa kwako Mwenyezi Mungu itakuwa ni shida, kwa sababu they love themselves so much. You'll even get to know that people who are there before supporting the church so much are no longer doing that. Ni pengine ni kwa sababu tuko katika another dispensation. Praise the name of the Lord. Lakini kitu ni kwamba kazi ya Mungu lazima itaendelea kwa sababu iko katika mpango wa Mungu. So what we are seeing is that the plan of God has to be accomplished. It cannot, hakuna vile ambavyo mtu anaweza kuisimamisha. Yeye mwenyewe aliamua na akasema kwamba binadamu, in fact if you read in Genesis chapter 3 and Verse 15 inasema ya kwamba God came up with a master plan to salvate mankind. Akampenda mwanadamu sana mpaka akaja na mpango ya kwamba ataweka uadui katikati ya binadamu na shetani, na ya kwamba mtoto wa mwanamke ataumwa mguu na nyoka, naye atagonga nyoka kichwa. Na ilifika wakati huo ya kwamba katika msalabani Kalvari, pale Golgotha, ndiyo yale yote yalifanyika. Yesu Kristo alifanya kuumwa mguu na nyoka ambaye ni shetani, aliweza kufanywa I fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Mambo haya sisi huiandika katika some of our eulogies, lakini wakati mwingine hayatoki vilindini vya mioyo yetu, ni kwa sababu tunajua ya kwamba hatukushinda, hatukumaliza vizuri. Would you boldly say ya kwamba mimi nimekimbia mbio vile ambavyo inatakikana? Kuna watu ambao wakati tulikuwa tunakimbia zamani tukiwa shule ama tunacheza mpira, unacheza na ukiingiza hata goli, ukiingiza ukiwa offside, hiyo halihesabiwi. Bwana Yesu asifiwe. So it's about working this salvation. It's not just about starting the journey, but you also need to be sanctified every day, na ndipo utakapotoka katika ulimwengu huu utoke ukiwa na ushindi. So there is that motivation ya kwamba hata wakati ambapo tumekosa, tukijua ama tusipojua, hata wakati ambapo tumejipata tukiwa kwa dhambi, tukienenda kwake Yesu tunapata msamaha wa dhambi. Praise the name of the Lord. It doesn't matter who we are. It doesn't matter our sins. Paulo mwenyewe alikuwa ni muuaji. Paulo mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye anatesa Wakristo, lakini alipoenda kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo alimkubali. Na Paulo akasema ya kwamba mimi ngumi zangu situpi tu kama vile kwa hewani, ni narusha nikipiga hii mwili wangu so that I can bring it to subjection. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo there is working out of your salvation, and when we do that, then we are sanctified. We are forgiven our sins and we are sanctified. Na mwishowe tutajikuta ya kwamba tumefika kule kwa Baba. And the last, I talked about the five heavenly crowns. The first one is the imperishable crown. The second one is the crown of rejoicing. The other one is the crown of righteousness, the crown of glory, and the crown of life. Go and read about those crowns. Niseme kwamba the last motivation ambayo tunapata kutoka kwa kufufuka kwake Yesu and this message of resurrection is the motivation to serve the Lord. The motivation to serve the Lord, kutumikia Bwana. James 1:12 says, "Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him." Niseme ya kwamba kutumikia Bwana sio bure. Ni kwa sababu ukiwa Mkristo kuna vile vipawa ambavyo tunapewa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatupatia vipawa ili tukaweze kufanya kazi yake Mungu. Jesus does not work with idlers. Tazama, wote ambao walifanya kazi nao walikuwa wametoka kutoka kwa kazi fulani ambazo walikuwa wanafanya, na hapo ndio anawaambia kwa ujasiri ya kwamba wewe Petro ulikuwa ni mvuvi wa samaki, lakini kutoka leo utakuwa unavua watu. And they did it diligently. In fact, alipotoka ulimwenguni, in the Great Commission, aliwaambia ya kwamba sasa nyinyi nataka muwe mashahidi wangu and take this gospel, make disciples of all nations.
Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them the things that I have taught you. Kwa hivyo tuna jukumu kubwa ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Na tunawezaje kufanya kazi ya Mungu? Kazi ya Mungu ni kubwa, ni nyingi. In fact, watendakazi ndio wachache. Ukisoma Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wa 38 inasema ya kwamba when Jesus Christ looked at the disciples, he looked at the crowds, aliwahurumia, manake walikuwa wanakaa kama kondoo ambao hawana mchungaji. Mungu siku ya leo anapoangalia ulimwengu na dunia, anapoona watoto wetu wametokomea katika mambo ya unywaji wa pombe, anapoona wengine wameenda katika hali ya umalaya, anapoona wengi wakiwa ya kwamba wana shida nyingi na zile ambazo tunasikia kwa runinga kila siku, anaona wakiwa kondoo ambao hawana mchungaji. Na wewe amekuchagua na unaendelea tu kukaa hapa, na wewe ndiye ametuma na amekwambia ya kwamba go and make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them the things that I have taught you. Hii ndiyo inatupatia changamoto, kwa sababu Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Now that we know that he is resurrected, now that we know that at least there is a place that we are going to go to, we don't need to be selfish. Kanisa, let us not look inwards, but let us look outwards. Shida ya kanisa yetu ya Presbyterian ni kwamba tunataka kuwa kama social. Tukiingia tunafunga milango na tunaanza gwitungatira. Pia mwenzako tiga gwitungatira, thiĩ ũgatungate. Halo? Na ndio tunaona ya kwamba ile kazi ambayo tunapenda sana ni ile ambayo tunaona kwa macho. Tunataka tujenge ili tuone we have built a magnificent building. Yes, but after building, so what? Bwana asifiwe sana. This is because we are inward looking. We do not want to look out there. Kazi haiko hapa. Praise the name of the Lord. Ukiona hata ikifika ni wakati wa kutoa, tukisema ya kwamba wacha tutoe, tukitoa za mjengo tutatoa haraka sana, lakini ile ambayo hatuoni, the core business of the church, where I've been told to go out. Jesus Christ never said go and build churches for me. Bwana asifiwe. He did not say, na nataka niseme ya kwamba in Europe, wakati ambapo they started building the mega churches nyingi, this is when they went into what we call the dark ages, because they neglected the core business of the church. And the core business of the church is to win souls. The core business of the church is to go and make disciples of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kule Europe ambapo walijenga na they have those mega churches. There was a video that was doing round and a documentary that was in the media the other day. Inaonyesha ya kwamba zile makanisa siku hizi hazina hata mtu mmoja. Zina watu wachache tu ambao wanaenda wanatembea tu. This is because they failed to do the core business. They failed to win the souls. They failed to tell their children that it is not about building the mega churches, but it is about the winning of the souls. Praise the name of the Lord. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Today, those churches have turned to be nightclubs. Today, those churches have been bought by Muslims, and they are extending another kind of faith. Those churches have been converted to be something else. Yes, there is no problem with building the churches. Let us have these churches, but let us not do it at the expense of the core business. Bwana Yesu asifiwe. Na Ndiyo tunasema ya kwamba the core business of the church is that of winning souls. It is the software of the church. And this is what is covered by what we call the Ministry Maintenance Fund. And if there is any greater service that you can give to this church, it is by being committed into making sure that you have met your MMF. Praise the name of the Lord. MMF means the maintenance of the ministry fund. Manake hizo fedha hatuwezi, wengine wetu wanauliza zinaenda wapi, lakini hizo pesa ndio zina train wachungaji ambao watakuja kuhubiri kwenu. Hizo fedha ndio zinalipa wale wengine ambao wanapeleka injili kila siku. Zile ndio zinalipa the evangelist, zile ndio zinawezesha wale ambao wanatembelewa kwenda kufanya mambo haya na yale. That is what you call the service. Hizo ndio zinatumika katika pastoral care of the members as we try to win their soul. That is what is being used for evangelizing. But we have neglected that. Na tumesema ya kwamba tunataka kitu ambacho tunaona, yes, we are Presbyterians, kuona na kuhutia. Bwana asifiwe sana. There is nothing wrong with that. But let us serve the Lord. Let us have that kind of a motivation. This is because Christ is risen. Christ is no longer in the tomb. There are so many young people out there ambao wamepotea. We have started a program katika parish ya kwamba tunataka kuwaleta wanarika na tungetaka kufanya zaidi na zaidi, but our ministry of the maintenance fund is not enough. So we might not be able to do a few things that we are supposed to do. Ni kwa sababu mmekosa kuleta fedha. Ni kwa sababu you are not paying your tithes. So in the house of the Lord there is lack. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. This is the bitter truth. But on this Resurrection Sunday, let this sink in us ya kwamba wakati huu hata tumeanza kufanya kama ni fundraising.